Jumapili, hebu sema Jumapili.
Jumapili.
Jumapili tutakuwa na ibada ya uvumba na manemane.
Yes.
Ni kwa ajili ya kuwateketeza maadui wote wa mwisho wa mwaka.
Amina.
Wale wote wanaopambana na hatima yako, hatima ya mwaka, Jumapili lazima wakateketee.
Amen. Amina.
Na yatakuwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuwateketeza wale baada ya kuwatundika leo, Jumapili ndio wanakwenda kuteketea wote.
Yes. Amen.
Na hawatakomea wao tu, hata madhabahu zao zitateketea, uchawi wao utateketea, magonjwa yatateketea, umaskini utateketea.
Amina. Yes. Ndio. Amen. Yes. Oho.
Ruka juu, sema teketea.
Teketea.
Kwa hiyo wote waliokuandalia hatima mbaya ndani ya mwaka huu 2025 wanataka umalize kwa aibu, umalize kwa huzuni.
Amen. Yes. Amen.
Na kuna maadui kabisa wameshakaa vikao.
Yes.
Tumekusomea andiko la Esther hiyo sura ya 3 kuanzia pale mstari wa 8.
Amen.
Maandiko anasema waandishi wa mfalme walipoitwa, barua ziliandikwa kwamba Wayahudi wote wapate kuangamizwa, vijana kwa wazee, wanawake na wanaume, na kuwafisha na kuwaua.
Yes. Amen. Amen. Amina. Yes. Amen.
Kumbe kuna maadui ambao wanakaa vikao na kuleta maangamizi, kupitisha maangamizi kwenye familia, kwenye ukoo, ndani ya mwezi wa 12.
Amina. Amen. Yes. Amen. Yes.
Manake hawa wanapambana tu na hatima yako. Sasa Jumapili ni Jumapili ya kwenda kuwateketeza kupitia uvumba na manemane kutoka taifa teule la Israeli.
Amen. Amina.
Lakini jambo la pili, kupitia uvumba na manemane huo, ni kwa ajili ya kuleta harufu nzuri katika maisha yako.
Yes. Amen.
Tunaposoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya pili na mstari wa 16, Wakorinto wa pili ile sura ya pili na mstari wa 16, Biblia inasema hivi: katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, na katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima.
Amen.
Kumbe kuna maadui ambao huwa wanaleta harufu ya mauti ya kukuambatanisha na mauti ya mwisho wa mwaka.
Yes. Amen. Amina.
Lakini kupitia uvumba na manemane siku ya Jumapili, kuna harufu ya uzima iletayo uzima itakwenda kuambatana pamoja na maisha yako.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Ile mauti aliyokuandalia mwisho wa mwaka haitakuwa kwako, wala kwa watoto wako, wala kwenye familia yako.
Ndio. Yes. Amen. Amina.
Ruka juu, sema napokea na Yesu anisaidie.
Napokea na Yesu anisaidie.
Na ibada yetu bado itakuwa ni moja.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwa hiyo yako mambo mabaya, yako matatizo ambayo maadui anakuwa anakuandalia, na ni kwamba tu ni hapa mwishoni, mwisho wa mwaka.
Yes. Amen.
Haitakuwa kwako ndani ya mwaka huu, kwa sababu Jumapili yote anakwenda kuteketea.
Amina.